Ona mwanaume mmoja ambaye hakutaka kuamka asubuhi, anataka amke mke wake, yeye aendelee na usingizi. Anasema mwanamke mwema anawahi asubuhi kwenda kutafutia nini? Anatetea usingizi wake, yeye aendelee kulala, mwenzake amke na mapema. Yaani wanaume ni wajanja, ni wajanja sana, wamejipendelea. Huu ni wakati wa mwanamke na wewe kuamka. Haleluya! Nikisema hivi wanaume wanabadilika sura. Wewe mwangalie kama umekaa karibu na mwanaume hajakubaliana na sentensi ninazoongea, lakini ngoja niongee kiubishi hivyo hivyo. Anatetea usingizi wake, anasema mwanamke mwenye akili anaamka asubuhi. Kwani mwanaume akiamka kuna tatizo gani? Mwingine anatetea, anasema mwanamke mpumbavu anaivunja nyumba yake kwa mikono yake. Anyway, sasa angeandika mwanamke angesemaje? Angesema mwanaume zezeta anaweza kaharibu nyumba yake. Kila mmoja angepalilia upande wake. Kwa hiyo unapoishi na kiumba naitwa mwanadamu, ujue unaishi na mtawala na mmiliki. Ndio maana katika vitu ambavyo wanawake wanavitafuta siku zote, amiliki, yani ile bodaboda iwe yake. Hawapendi mishikaki. Wakati huo hata sisi wanaume, hata kama wewe sio mwaminifu, ila unatamani wa kwako awe pale kwa ajili yako. Wewe ukale wa wenzako, wa kwako awe salama. Ndio maana angalia wanaume wengi malaya wana wivu wa kufa mtu. Wanaume wengi ambao sio waaminifu ndio wanaopekua pekua simu za wake zao. Anachokitafuta, je, huyu ninaye mtawala ninamiliki, niko peke yangu au wapo na watu wengine? Yaani mwanadamu ni mtawala na mmiliki.